Kinachomliza Recho kitu gani na mtu wenyewe ni nani?
Kila kitu kiasi. Kuna mambo mengine yana mipaka. Ni kweli rafiki yangu ananiambia, lakini kuna mengine hawezi kuniambia. Sijui zaidi ya hapo, sijui unachokitaka ni nini, na sielewi unafikunyua mambo ya ndani ya mwanao ili wewe uweze kufanya nini ukishajua.
Nataka kujua hicho.
Ukishajua.
Najua mimi nitakachokifanya.
Mama kweli mabibi wa mjini. Sasa haya nikwambie, kafanyiwa hivi kafanyiwa hivi, na ndio maana anashindwa kula analia. Ili wewe ufanyeje? Na wewe ukafanyiwa.
Mimi nilikuwa natafuta pesa, sio wanaume. Alafu wewe kuwa na adabu kwanza.
Wewe ndo unatakiwa na adabu.
Sina adabu mimi.
Kweli? Hauna kabisa.
Hivi kwani wewe hujajua bado? Mimi unaniangaliaje? Unaniangaliaje? Mimi nimekuambia katika Dar es Salaam ikauzu nilikuwa mimi na ndio mimi mwanzilishi. Nini?
Kwa hiyo kama unajua hiyo Dar es Salaam, sijui Mabibo, sijui Gongo la Mboto, wewe ndo mwanzilishi wa ukauzu. Sasa usichokijua kinachomliza Angel ni nini?
Sasa kwani nashangaa kwa sababu anacholia hicho sikijui, ndio maana nikaja kwako wewe sasa.
Bibi. Kitaacha kufanya kivunja nani nyonga ni kitu gani?
Wewe kuwa na adabu, kunivunja nyonga mimi?
Sasa ukishajua
Najua mimi. Kwani wewe unaniangaliaje?
Unataka kumpindua huyo Recho?